Habari, majina yangu ninaitwa Joseph Malekela, ni katibu mkuu wa mtandao wa wanafunzi Tanzania TSNP. Tunakuja mbele leo kuzungumza kuhusiana na masuala ya changamoto za mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu, hasa hali ilivyofikia mpaka sasa hivi. Kama mtandao wa wanafunzi Tanzania tunafuatilia kwa makini sana huu mchakato tangu umeanza katika level za kupitisha budget, lakini mpaka sasa hivi katika upangaji hadi sasa ilipofikia baada ya kuwa matokeo ya rufaa yametoka. Tumeona kuna mambo kadhaa tuyazungumzie hadi sasa. Kwanza kuhusu suala la matokeo ya rufaa ambayo yametoka juzi, siku ya Jumamosi, siku chache zilizopita. Katika taarifa ya bodi ya mikopo iliyotolewa imeonyesha kuna wanafunzi zaidi ya 600 ambao wameshinda rufaa zao za mikopo. Wale ambao walikuwa wamekosa wakakata rufaa, walioshinda ni 600. Lakini kwa bahati mbaya haijasema ni wangapi waliokuwa wamekata rufaa. Sasa hapo tunapata wasiwasi, na kama mtandao wa wanafunzi Tanzania tunatoa wito kwamba kuwe na uwazi katika hilo eneo kwamba ni wangapi ambao walikata rufaa, lakini kwa nini hao wachache wamepata na kwa nini hao wengine waliokata rufaa wamekosa, licha ya ule utayari wa kwenda kukata rufaa baada ya kuona kwamba mtu hawezi kuendelea na masomo bila mkopo wa bodi ya mikopo. Swala la pili, pia tunaomba ifanyike review katika hizo rufaa, kwa sababu kuna wanafunzi ambao ni yatima kabisa, kuna wanafunzi ambao ni yatima hawana mzazi mmoja, kuna wanafunzi ambao pengine ni walemavu katika vyuo mbalimbali ambao mpaka sasa hivi hawajui nini hatima yao baada ya rufaa kutoka, kama wanaweza kuendelea na masomo au kama ndio imeishia hapo hapo. Tunatoa wito kwamba ifanyike review tena katika hizo rufaa ili mwisho wa siku wanafunzi waweze kusaidiwa kama hatua ya haraka. Swala la pili ambalo tungependa kulizungumzia ni wanafunzi ambao wanaendelea na masomo, ambao wao ni wanufaika wa bodi ya mikopo, huwa wanapata mikopo siku zote. Lakini mpaka hivi sasa ninavyozungumza, baadhi ya wanafunzi katika vyuo mbalimbali bado hela zao hazijafika. Yuko chuoni mwezi mzima, fedha ya chakula haijaenda, fedha ya malazi haijaenda, ada pia nayo haijaenda mpaka kufikia muda huu ambao tunazungumza. Sasa majibu ukijaribu kufuatilia, unaambiwa wanafunzi waliohama kozi bado tunasubiri approval ya TCU. TCU ni taasisi ya serikali, bodi ya mikopo ni taasisi ya serikali. Swala la kupata approval kwamba huyu alihama kozi ni swala la sekunde au dakika moja tu, kutuma tu email kwamba ni kweli huyu alihama kozi. Kwa hiyo tunasikitishwa na huu urasimu ambao mwisho wa siku unasababisha maisha ya wanafunzi yanakuwa magumu katika vyuo mbalimbali. Na tunatoa wito kwamba intervention ifanyike ya serikali, ikiwezekana Wizara ya Elimu, ili mwisho wa siku hawa wanafunzi mpaka sasa hivi mitihani inaanza hawajui nini hatima yao, waweze kupata stahiki zao, lakini pia waweze kuendelea na masomo kwa haraka kadri inavyowezekana. Swala la tatu ambalo tunataka kulizungumzia ni swala la fedha ambazo zimekatwa. Mapema mwezi wa 12, naibu waziri wa elimu alizungumza kwamba mwaka huu kumekuwa kuna changamoto kwenye bodi ya mikopo kiasi kwamba kukatokea kutawanya tawanya kwa baadhi ya fedha za wanafunzi ambazo walitakiwa kupata. Kwa mfano, mtu alikuwa analipiwa hela ya utafiti shilingi 400,000, basi sasa hivi imekuja allocation yake 400,000 hiyo imetolewa. Au alikuwa analipiwa fedha fulani kwa ajili ya vitabu na viandiko, yani books and stationery, fedha hizo zimeondolewa kwa hivi sasa. Sasa tangu imezungumzwa hivyo mpaka leo ni zaidi ya mwezi, na hao wanafunzi wako vyuoni. Sasa kama ni technical error, mpaka leo hawajui nini hatima yake. Mtandao wa Wanafunzi Tanzania, pamoja na kukiri kwamba inawezekana kabisa kukatokea shida katika utendaji kazi, hasa katika hii mifumo ya kidigitali, tunataka swala hili lifanyiwe kazi kwa haraka zaidi, kwa sababu hizi ni stahiki za wanafunzi na hazijawekwa kama mapambo, ni matumizi ya watu ambao mwisho wa siku yanawasaidia kuweza kuendelea na masomo yao. Ndugu waandishi wa habari, hayo ndio mambo machache ambayo tumeona sisi kama mtandao wa wanafunzi Tanzania tuyazungumzie, lakini tunapenda kuhakikishia wanafunzi kwamba tunaendelea kufuatilia masuala ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu na hatutaacha kupaza sauti pale ambapo itahitajika, ili kuhakikisha kwamba sauti za wanafunzi zinasikika na stahiki zao wanazipata kwa wakati. Asante.